Azma yetu ya kukutana hapa ni katika kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuendelea na utaratibu ambao ndani ya mkoa wetu wa Mwanza umewekwa wa kusikiliza kero za wananchi. Mkuu wetu wa mkoa alisikiliza katika ngazi ya mkoa na sisi wakuu wa wilaya tumeanza kusikiliza katika ngazi ya wilaya. Kwa wilaya ya Ukerewe tumeamua kuwa kidogo na utofauti kulingana na jiografia na aina ya kero na changamoto ambazo wananchi wetu wanazo. Kwa hiyo hii itakuwa tu sio program, lakini ni operation maalum ambayo itakuwa na kazi ya ziada ya kuhakikisha kero, changamoto na matatizo ya wananchi yanatatuliwa siku hadi siku ili tuweze kumaliza shida ambazo wananchi wetu wanakabiliana nazo. Na haya ndio maelekezo ya Chama cha Mapinduzi na ndio maelekezo na mtizamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumeamua kutoka ofisini kuipeleka serikali kwa wananchi. Hivyo basi tutazunguka katika kata zote 25 kwa nia na dhamira ile ile ya kwenda kusikiliza wananchi. Tutazunguka katika tarafa zote, tutazunguka kwenye visiwa vyote, yaani hatutoacha kisiwa hata kimoja. Visiwa vyote 15 vyenye makazi ya kudumu kwa wananchi, tutakwenda kusikiliza wananchi wetu na kutatua kero zao. Jiografia ya wilaya yetu wote tunaifahamu. Tukisema mkutano huu wa Nansio ndio uwe mkutano wa mwisho wa kusikiliza kero za wananchi, kuna kisiwa kingine, kisiwa cha Ukara kina kata nne na kila vijiji kitakosa fursa ya kusikilizwa na kutatuliwa matatizo na kero zao na changamoto zao. Kwa hiyo tukitoka hapa tutahamia kisiwa kwa kisiwa na tutafanya katika kila kijiji, vijiji vyote 76. Hakuna kijiji ambacho tutakiacha katika wilaya yetu ya Ukerewe.